Mtoro TV.
Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am dhalika mata'u al hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah idha nadharta ilayha sarratika wa idha amarta ata'atik wa in ghabta anha hafdhatika fi malika wa nafsiha. Usikum wa nafsina wala bitaqwa Allah wa ta'atihi fa ya ayuha nas. Enyi wadau, enyi watetezi, enyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati muafaka kupokea taarifa za kutosha kuhusu umma huu wa Kiislamu. Allah anatutangazia, ametupandikizia hisia za kupenda katika mioyo yetu wanadamu. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake. Mapenzi kwa watoto yamechukua nafasi ya pili ndani ya moyo. Mapenzi katika uchumi yamechukua nafasi ya tatu. Kadhalika mapenzi katika vipando nafasi ya nne. Tano wakatajwa wanyama wafugwao na mazao ya mashambani. Lakini aya mwisho anamalizia, kupenda kwenu wanawake, kupenda kwenu watoto, kupenda kwenu uchumi, kupenda kwenu vipande, wanyama na mazao, vyote hivyo ni mapambo katika anasa za kidunia. Yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kuliko hivyo. Muislamu kaa mkawa tahadhari. Wapo watu kupitia mapenzi wataondoka duniani aliyakuwa wana hati chafu. Kupenda kwenu wanawake kusiwagharimu kiasi cha kutosimama katika majukumu yenu. Mapenzi yenu kwa watoto yasiwagharimu mkaja mkapata hati chafu. Mnapata hati chafu kwenye ndoa, mmefeli kusimamia ndoa. Mnapata hati chafu duniani na mnastahili adhabu akhera kwa kukosa kuwa na utaalamu na weledi kusimamia malezi ya watoto. Ogopa kupata hati chafu katika mali. Kuna watu mapenzi ya mali wapo tayari kutafuta mali hata kwa njia za haramu, ili mradi tu aonekane amefanikiwa. Kupenda kwenu vipando, wanyama na mifugo vyote, ogopeni kupata hati chafu. Yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kuliko hivyo. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anaendelea kutufunza, mwalimu, dunia yote mnavyoiona ni starehe, na tamu ya starehe ya dunia ni mwanamume kumpata mke mwema kwa sifa tatu. Moja, awe na uwezo wa kukutengenezea furaha, asome hisia zako, ni muda gani umekasirika, muda gani umenyongeka, kurudishe hewani kwenye network. Pata mke ambaye ni mtiifu, ione heshima yako, ukimwamrisha anaelekea. Kutana na mke ambaye ni mwaminifu, ni mwaminifu kwa mwili wake, hachepuki, lakini pia ni mwaminifu hata kwa mali zako, hakuibii, hakunyong'onyeshi, hakuangamizi kiuchumi. Swali linakuja, ikiwa Allah na mtume wake wanatutangazia starehe namba moja ni ndoa, okay, umma unaipata starehe hii kwa ubora wa kipekee wa namba moja? Safiri na khatibu wako leo ili tuweze kudadavua tuone Malasafi shadidi, katika hali ya masikitiko, badala ya umma kunufaika na starehe namba moja, wanandoa wengi ndoa limekuwa ni balaa, wapo kwenye mateso. Walio ndani, walio nje wanatamani waingie, na walio ndani wanatamani watoke. Yaani tunatamani kupishana. Ndugu katika imani, namkuta mwanadada mmoja barabarani anasema, kwa namna ndoa ilivyonichosha, anaapa anasema, wallahi nikibahatika kupewa talaka na mwanamume huyu sitaolewa tena. Maneno kasema yeye, sio mtazamo wa Uislamu, ila yeye kasema namna alivyochoshwa. Yaani kuna watu wanatamani ndoa zikivunjika, wamekutana na wanaume, anakuambia najua kuoa sijui kuacha, alafu anatesa mtoto watu kupita maelezo, mpaka mtoto wa watu anajuta, bora umuache. What kind of life is this? Maisha gani haya tunayachagua? Ndugu zangu wadau wa imani, sasa wapo baadhi ya watu kuingia kwao kwenye ndoa wameingia kwenye kaburi la kuzika hisia, na wengine kuingia kwao kwenye ndoa ndio wanaishi kwenye tanuri la huzuni, alafu namna ya kuchomoka kwenye tanuri hawaoni. Michepuko leo inaiangamiza taasisi ya ndoa. Tulitarajia ndoa ndio sehemu salama ya kukidhi matamanio yetu katika mazingira tulivu na salama. Kumbe leo ndoa sio sehemu salama. Tumwamini nani? Ndugu katika imani, mwanadada mmoja akitokea Mwanza ananipigia simu huku analia, ameolewa, amekwenda kwenye ndoa aliyakuwa hajawahi kulidiriki tendo la ndoa. Baada ya miaka 3 wana mtoto mmoja na walifuata vigezo vya kupima vizuri, anakwenda kupima, anaambiwa ameathirika. Mwanadada anavaa hijabu full, socks, gloves, kila kitu, yuko vizuri. Sasa vipimo vinamwambia anaumwa, ana maambukizi ya VVU, virusi vya ukimwi. Binti yule anaapa, anashika msafu, anasema wallahi thumma wallahi, sijawahi kujua mwanamume mwingine zaidi ya wewe, na kama ni hospitali nilizingatia vigezo, kliniki tulipima na nilipima hata wakati baada ya kuzaa niko salama. Naambie mme wangu, nani kaleta ukimwi? Mke anaapa huku akishika msafu, mume kashindwa kuapa, anasema nisamee, bahati mbaya kuna dada mmoja kaniponza. Sio mmoja, inawezekana wapo hata 100. Maisha gani haya? Tumwamini nani? Huenda ni dada yako huyu, huenda ni dada yako wa kuzaliwa ndio amemkuta haya. Lisemalo lipo, na kama halipo lipo njiani laja. Ndugu katika imani, leo wanandoa wote wanalia, wanaume wanalia, wanawake wanalia. Hivi tulikwenda kwenye ndoa tulizane? Wanaume wanalia, naam, wanaume tunalia. Tulitaraji tulipokwenda kwenye ndoa tukatiiwe. Arrijalu qawwamuna ala nisai, sisi ndio wasimamizi. Leo tumekuwa kama nyoka, hatuna meno kwenye ndoa. Badala ya kutawala, wengi tumetawaliwa, hatuoni heshima zetu kwenye ndoa. Wanawake hawataki kututii, hawatambui heshima yetu. Baadhi ya wanaume tulipata ladha ya kutiiwa pale tulipokuwa na mzunguko wa pesa, tulipokuwa na ajira. Baada ya ajira kukuondoka, pesa, mtaji umekatika na adabu ndani imehama. Sasa hivi usikiki, umedharaulika kama tambara la kudekia. Likishamaliza kudeki, linapowekwa halijulikani. Naam, wanaume tunalia, hatuoni huduma kwa mteja, customer care. Jihadi ya mwanamke ni kumtunza mume. Wanaume wengi leo kwenye majumba matunzo hayapo. Wamkuta mwanamume anachomoka ndani, shati visikizo vimepishana, kama hana tofauti na mwanafunzi wa chekechea. Kumbe huyu mke nyumbani hasimami nafasi yake. Mwingine anakuja kwenye ndevu, kuna wali umekamata. Kwa nini? Ni kwa sababu haangaliwi. Haya ndio maisha kwenye majumba. Wanaume tunalia, wanaume tunalia. Wengi ndoa zinaangamiza uchumi. Kuna watu baada ya kuoa ndio wamekwenda kuangamiza uchumi wao. Hununui kiwanja, huna maendeleo, unasukumiwa bajeti za kutumia tu ili mradi udidimizwe. Kumbe uliyemuoa Hana malengo na wewe, mwenzako anapita njia. Wewe ulimuandaa kama mke, mwenzio anakuangalia kama ATM. Sasa raha ATM iteme ndio maisha yatakuwa mazuri. ATM ikionekana haina kitu, visilani vinaanza kwenye majumba. Wanaume tunalia. Namna gani ndoa hizi? Watu wanabadilishiana malengo. Wangapi leo? Mmoja nimekwenda Gongo la Mboto analia, mke baada ya kubadilisha malengo analeta visa waachane. Alipompa talaka kenda mahakamani, wameuza nyumba, wamegawa. Unarudi nyuma tena uanze na moja. Haya maisha gani haya? Wapo wengine wanaogopa kuacha, wanaogopa itawakuta haya, wanavumilia huku wanaungua. Haya maisha gani haya? Yaani kila mmoja ana lake. Wanaume tunalia. Wazazi na ndugu zetu wanaume hawana chao kwenye majumba. Nyumba zimeshikwa na wanawake. Hotuba hii inakwenda ndugu yangu uliopo msikitini, ndugu yangu unayetupata kupitia channel yetu hii, hebu jitathmini nyumbani kwako namna unavyowajibika kwa ndugu na wazazi wa mke kuliko unavyowajibika kwa ndugu na wazazi wako. Ndoa zinatusababisha tunakosa radhi za mama zetu. Wanaume tunalia, ndoa zinatusababisha tunapata laana kwa kukata udugu. Wangapi ndugu zetu hawakanyagi majumbani? Wanaume tunalia. Leo ndoa tunachezea dawa kila eneo, ushirikina unatuangamiza wanaume. Akili za kuongoza nyumba sio zetu. Hujala chakula unalishwa madawa, hujalala kitandani unalalia madawa, hujaoga maji unaoga madawa. Matokeo akili sio zetu. Mama yako umuoni wala ndugu zako, wewe upo kwa wakwe. Inshallah Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama aende akathibitishe hili yauma tobala sara. Ewe mwanamke unayemshika mume kwa nguvu za giza, unamhujumu, unamfanyia dhulma, anashindwa kusimama kama kiongozi, Allah lazima akakutumbue siku ya Kiyama. Wewe wanawake wanalia kwenye ndoa, chozi la wanawake. Wapo waliotelekezwa, wapo waliopewa talaka zisizokuwa na kichwa wala miguu. Dada mmoja amesilimishwa baada ya kuolewa, ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 5, watoto wawili, mmoja wa mwisho mlemavu. Ile shepu iliyomvutia yule mwanamume imeisha, amempa talaka na hakumweka eda. Amekuja binti amebeba kitoto kimoja kakiongoza mbele, kingine mgongoni, kinalia kilemavu, hana huduma, anakuja kuomba msaada msikitini. Kumbe mwanamume alikwenda kwa matamanio, sasa matamanio yameisha, kamtelekeza mtoto wa watu. Ni wanaume wangapi tunatelekeza watoto wa watu? Tamaa ikishaisha humuoni tena, humkumbuki huyu mke alikuja akiwa anavutia, mvuto wake umemalizikia mikononi mwako. Kakukosea nini mtoto wa watu? Akifanyiwa haya dada yako utaridhika? Wanawake wanalia, wanawake wanalia. Subhanallah. Wamebebeshwa majukumu ya nyumba. Baadhi ya wanawake wamekuwa wanawake wanaume ndani ya majumba. Chakula wajue wao, nguo ya kuvaa, ada ya shule. Mwanamume hawajibiki kwa chochote, yupo na kazi ya mipira kwenye mabao, analishwa kama mwanamke ndani ya nyumba. Kuna wanaume wanalishwa na waoni hata haya. What kind of life is this? Haya maisha gani haya? Sheria ya Kiislamu, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, kila mwenye majukumu agharamike. Wanaume tumewajibisha kuwajibika kwa wake zetu, kwa nguo zao, chakula chao, mahala pa kulala na tiba. Leo wanawake mzigo wote umeangukia, wanaume tumeacha nafasi zetu. Nimekwenda Singida waliojaa sokoni wanawake, nimekwenda Kondoa waliojaa sokoni wanawake, nimekwenda Moshi, nimekwenda Arusha, nilikuwa wapi Manyara, Babati, nakutana na wanawake wamevaa majuba wanakimbiza kuuza matunda katika mabasi stendi. Tuko wapi wanaume? Mbona tunageuza sheria? Wanawake wanalia, hawauoni uongozi. Walitaraji walipokuja kwenye ndoa wakutane na viongozi, walelewe. Samaki mkunje angali mbichi, wauone uongozi. Nyumba leo hazina ratiba ya uongozi.
Ni mwanamume gani ana ratiba ya uongozi nyumbani kwake? Walau kwa wiki ionyeshe siku fulani kuna activity fulani ya dini, siku fulani kuna activity fulani. Wanaume wengi tumeacha majukumu, baada yake tumekuwa wajinga wa kupenda mipira na kukaa vijiweni. Bahati mbaya mpaka wanaoswali wamehiari kuteketeza mioyo kwenye mambo ya kijinga. Miongoni mwao ni mipira. Mapenzi ya mipira yamefunika mpaka usomaji wa Qur'ani misikitini. Tuko wapi viongozi? Hivi tuliletwa tuje tutakase mipira? Darasa za dini zinakufa, wanawake wanalia hawaoni uongozi. Leo uliyeteuliwa kuwa kiongozi hata jezi namba yako hujui. Baya zaidi, hata unayemuongoza umjui. Dereva utakuwaje dereva ukijui chombo? Ulishamjua mke akiwa mjamzito anakuwaje? Akijifungua anakuwaje? Haya si mahitaji, ila kutenga muda kwenye mpira unaelewa. Hawa ndio wanaume viongozi hawa ama hawajaja? Haya, wanawake wanalia, hawauoni urafiki wa kutosha. Urafiki haupo kwenye ndoa, ni ukatili. Maisha yamekuwa kama ya kiaskari na mtuhumiwa, ni gwaride kwenda mbele. Wanawake wanalia, hakuna uadilifu kwenye mathna. Wale wanaume tuliokuwa na mathna wa thulatha wa rubaa tunaonekana kuegemea upande mmoja, huku upande mwingine ukiwa unalia, haujui zamu, haujui matumizi, haujui mapenzi. Mwanamke katundikwa, hajijui kama mke ama kama mlinzi wa nyumba. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, ndoa zinaumwa, zipo zilizokuwa zimefubaa, watu hawatoleani salamu kwenye majumba, watu hawaagani, majibu sio mazuri, magomvi yasiyoisha mpaka watu kesi zenu wamewazoea, wamewachoka, lakini watu wanatoka bila ruhusa kwenye majumba. Tendo la ndoa limekuwa mtihani, wakati ndo mlioana kwa ajili hiyo mojawapo imekuwa shida, watu wanalia, wakitoka wanapelekana ICU, visa mtindo mmoja, visirani, kununiana. Haya wanapelekana mochwari. Kila mmoja kwao, ama wapo nyumba moja, kila mtu analala chumba chake. Naam, kilichozibakiza ndoa kuwepo hewani ni kwa sababu watu wana mali, mume anaogopa kumwacha mke, watagawa. Mke naye amebadilishwa faili kawa kama kolokoloni, security guard, analinda nyumba. Lakini kilichobakiza tu kwenye ndoa, kila mmoja anakuambia naangalia wanangu, but if you go inside there is no love. Na tatu, watu walichobakiza kwenye ndoa ni shinikizo. Mwanamke anaambiwa una watoto wanne utapeleka wapi? Auvumilia, anavumilia huko anateketea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Usikum wa nafsi wa bitaqwallah wa ta'atihi. Naam, tupo katika hutuba ya pili. Sababu zilizotufikisha hapo ni zipi? Sababu ziko mbili. Ya kwanza ni udhaifu wa umma wa Kiislamu kukosa elimu ya ndoa. Hatuiangalii ndoa kama ibada, tunaiangalia ndoa kama saidi ya fundi. Ndio maana program, miundombinu ya umma kuisoma ndoa haipo. Umma haujui malengo ya ndoa. Umma haujui nani wa kumuoa, nani wa kuolewa naye. Umma unautapia mlo kwenye elimu ya uongozi. Wanandoa kila mmoja hana hakika na mipaka ya uwajibikaji, the scope of accountability, haki na wajibu kwenye ndoa. Ukimuuliza mume haki za mke hajui, na mke hajui haki za mumewe. Sasa hii dini gani wakati ndoa ni nusu ya dini? Umma unaotapia mlo kwenye malezi. Sekta ya ndoa inaitaka apatikane a strong mother and a strong father. Ebu mama akiwa bora kwenye ndoa atakuwa mwalimu kwa mtoto wake wa kiume. Ili mwanamume upende wanawake, kwanza uanze kumuona mama anavyomtreat baba ndani. Kama mama uko very harsh, utamfanya mtoto wako wa kiume awachukie wanawake. Mtoto wa kike naye atawapenda wanaume kupitia wewe baba. You have to be a strong father. Hebu mshawishi mtoto wa kike aone wanaume wanavolea wanawake, asikuone kama wewe ni adui kwa mama yake. Are we knowledgeable to which extent? Tuna maarifa ya kutosha? Tumeamua kuizoea ndoa. Na baada ya kusema hayo, ukosefu wa nguvu ya imani na kitabia.
Wapo watu wanaonekana Waislamu, wanavaa kanzu, wana ndevu, viarabu vingi, lakini tabia elfu. Kwenye majumba hakuna kitu. Kazi haya nyingi, hadithi nyingi, lakini miamala ya familia mibovu. We have to speak this, lazima tuseme. Lazima tuseme, na ndio jukwaa, platform. This is our platform. Sauti yetu ndio hiyo. Ndoa inahitaji watu wawe na nguvu ya imani na nguvu ya kitabia. Wasiokuwa Waislamu wana ajenda tano. Moja, wanarejista, wanazisajili ndoa. Mbili, wanazipangia ratiba ya mafunzo. Tatu, wanazitangaza ili kama mtu tatu, wanatoa vyeti kuonesha hawa wanandoa wamehitimu, wanastahili. Nne, wanatangaza kama mtu anapingamiza ajitokeze. Tano, ndio ndoa. Nilipokuwa namuuliza mmoja kiongozi wasiokuwa Waislamu wakati nipo chuo, akaniambia tunafanya documentation, ni registering. Register inatusaidia kuprogram semina za ndoa kwa wale wanaoingia. Moja. Mbili, register inatusaidia kuzilea ndoa, lakini yale matatizo ya wanandoa yanayoibuka tunayarekodi. Anapokwenda msemaji kwenye mirabu kwenda kusema, anapitia zile changamoto ili kuzinusuru ndoa zilizokuwa hewani na kuzitibia ambazo zitakuja kuumwa. Hii ndio thamani ya data. Sasa tukija kwetu Waislamu ambao sisi tunasema hivi, inna dina inda Allah alislam, dini sahihi ni Uislamu. Katika hatua nne zote hizi hamna, tumeenda moja. Vijana wawili wameenda kumalizia diploma, wamefanya project kazi mradi, mmoja kaenda kwa wasiokuwa Waislamu, mmoja amekwenda kwa Waislamu. Aliyokwenda kwa wasiokuwa Waislamu ametaka data za miaka 10, mnafungisha ndoa ngapi kwa mwaka? Akapewa kuanzia 2010 mpaka 2020. Haya, zilizogogoroka ngapi? Akapewa data. Haya, migogoro hii ilikuwa na sura gani? Akapewa migogoro iliyojirudia. Swali lingine likaja, mmeziokoa vipi zingine ambazo hazijagogoroka? Kiongozi anajibu, zile takwimu tulizokuwa tunanukuu za migogoro ndio zilikuwa zinatusaidia sisi tunapokwenda kuongea na waumini wetu, tunazitangaza zile kama changamoto ili zisiendelee kuwatesa. Takwimu za kurekodi zimetusaidia kuprogram semina na kuonyesha semina karabati kwa wale waliokuwa ndani. Mwingine kaenda msikitini naye kaenda kufanya research kupata data, hajapata data hata moja, yaani data zote kakosa. Sasa tunajiuliza kinasimamiwa nini? Kinachosimamiwa nini? Mbona wasiokuwa Waislamu viongozi wao wana ajenda kwenye dini, kwenye ndoa? Kwani sisi tunakwama wapi? Ikiwa Qur'an tunayo, Sunna tunayo, mbona umma unalia kwenye ndoa? Hivi viongozi mnasikia kilio chetu umma? Viongozi wenye dhamana, Waislamu ndoa zinawatesa, cha kufanya wajui. Okay, after presenting that, what is the best solution? Nini sasa ufumbuzi? Haraka haraka, muda untoshi. Ufumbuzi wa kwanza, naomba nisukume na saizi kwa viongozi wenye mamlaka ya dini. Mnadaiwa na waumini, mna deni la kusimamia ndoa. Hawa mnaowaswalisha wanalia na hawajui solution ikoje. Dawa ni kuratibu semina elekezi kwa wanaoingia na semina karabati kwa wanao waliopo ndani ya ndoa ambazo ndoa zinawatesa. Okay, Mwalimu Dimoso, nawe nini mchango wako? Moja, natumia membari za Ijumaa hapa na membari ya Mtambani, membari ya Tanzania, membari ya kitaifa kufikisha message kwamba tunahitaji kupata hizi taarifa, turudishe viwango katika dini, especially taasisi ya ndoa, nusu ya dini inaumwa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bianfusihim. Allah hatobadilisha matatizo yetu ya kwenye ndoa mpaka tubadilike. Allah tujalie tubadilike, tuache mazoea, kuzoea mashehe na kuzoea mawaidha. Mawaidha yazoeleki. Wewe unaanzaje kuzoea mawaidha? Naam, mchango wangu wa pili, nafanya darasa na semina za ndoa. Sehemu yoyote watu wakijipanga na mkinipanga, mimi naitika mwaliko, iwe ngazi ya msikiti, iwe sehemu yoyote, tunafanya hizi semina za ndoa kurudisha heshima ya Uislamu kwenye taasisi ya familia. Sehemu ya tatu, mchango wangu, naendesha semina kwa wanandoa watarajiwa. Kama familia mnapanga bajeti ya sherehe, hebu sasa you have to change your mindset. Rudisheni hisia, mnatakiwa kuprogram sasa kuweka bajeti ya semina. Kijana asome semina, mwanamke na mwanamme. Maisha ya ndoa ni safari, usiende kiumbumbumbu, jua unakoenda.
Naam, namna ya tano, nafanya darasa za WhatsApp. Dunia, the world is like an egg. Through the globalization process, dunia ni kama kijiji, tunafikiana huko uliko. Tunaendesha semina za ndoa kwa walio ndani na walio nje. Namba zetu za simu tumeweka milangoni huko, mkitoka mtaziona. Chukua namba ya simu, tunakukaribisha. Soma ndoa. Acha kuunguza mabando yako kwenye mambo ya kipumbavu. Unakesha nayo ujinga ujinga kwenye viewers huko. Rudi usome ndoa, itendee haki simu yako. Namna ya mwisho, Mwalimu Dimoso, huwa sipendi kuondoka katika viwanja bila darasa hizi kuwepo katika DVD. Tunawashauri wale Allah aliojalia, basi msiondoke viwanja hivi isipokuwa mmechukua hotuba. Mwisho, changamoto kubwa sasa hivi Tanzania katika tasnia ya siasa, panapopatikanika viongozi wa Kiislamu kunaonekana hujuma nazo zinakuwa nini? Zinakuwa nyingi, vilio vinakuwa vingi. Kuna baadhi ya mambo wakiwepo viongozi wasiokuwa Waislamu yananyamazishwa, ila wakija viongozi wa Kiislamu ndio wanafanya nini? Yanaibuka. System imekuja na ajenda ya chanjo. System ama mfumo umesema chanjo ni hiari, lakini wapo watu wamefika mahala ili kumponda mtawala kwa kuwa ni Muislamu tena mwanamke, kuonesha kwamba kahongwa. Kuna kauli zinapita kwenye mitandao kwamba watu wameongwa ndio wanaruhusu nini hivi. Tunaweza tukapeana ushahidi wa kuhongwa na amount ya kiwango cha kuhongwa. Ujasiri huu mbona haukupatikana wakati wa Magu, ila unapatikana sasa hivi? Kuna nini hapa? Halafu haya swala la chanjo, watu hawakulazimishwa, limefanywa kuwa nini? Hiari. Ukitaka chanjo, usipotaka. Lakini tumekuwa tuko very free kusema kwamba inawezekana rais ama watawala wameongwa. Hivi maneno yao wakati wa Magu yangesemwa? Kwa nini yasemwe sasa hivi? Kuna nini? Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa ila arba'atil kiram sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittatil baqin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Mola wetu mtukufu, tunakuomba tuwezeshe tuwe na akili ya kupembua, tusikie mazuri tuyafuate na mabaya tuyaache. Si nguvu zetu wala uwezo wetu isipokuwa ni kupenda kwako wewe. Ya Rabbi, ujalie msikiti wa Mtambani kiwe kituo cha kupaza sauti ya mahitaji ya umma wa Kiislamu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika.
Hii ni Mtoro TV.